Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
254 in Europe. Mandifre hapa.
Black man in the house.
Black man in the house.
Divre, before hata tuende sana, nikuulize tu swali. Manze, si upigie watu hapa riba lakini hawatu subscribe.
Manze.
Kwani rada ni aje?
Nilikuwa nacheki 50% wenye wanawatch ni unsubscribe.
Tulikosea wapi? Tafadhali.
Yenye
Before hata tuende mahali, before hata tufanye nini, gonga hiyo subscribe button, dakika seconds.
Dakika 2 tu. Hata si dakika 10 seconds.
Subscribe, share, like, comment.
Ni hapo chini tu.
Hata kama uta comment utuambie tudinywe, ni sawa.
Manze, tutusi hata at least.
Hakuna vile tumekataa.
Tuone at least kuna mtu
Tuone at least tukue tuko encourage, yani tukue na morale ya kupiga hii podcast kwa sababu there is a lot to talk about.
Ndio manze.
Mzee, unaona kama ile story ya hizi makamera zimekuwa mtaani za kupea watu tiko. Technically Kenya sijui ya ufanya vitu na design gani, kwa sababu ni kama vitu za kupunish watu, si vitu za kufanya, ni vitu za kubenefit individual.
Si ya kusaidia. Of course.
Unajua pale kama hapa hata nilikuwa nikifeel, si unajua hizi area zenyu kuna pale kuna makamera mingi sana. Nilikuwa nikifeel ile siku tuko free, juu sahii tuko summer, soon tunaingia summer, okay tuko ni spring, alafu ndo tuingie summer. Tutoke tu na dinga, tutoke kwa kamera, tuende tupige round, tuoneshe vile hizi road ziko, vile zimedesigniwa, hizo kamera vile zimewekwa, na ile warning sign unapata before ufike hiyo kamera.
Venye ziko. Before.
Unajua style, hata kama utapigwa fine, utapigwa fine kwa sababu upuzi yako.
By the way. Juu ya upuzi yako.
Lakini sasa zile za mtaani nasikia
Zimefichwa camouflage kwa miti ya
kama expressway, expressway niliona kwa iko nini ati expressway inapiga 60, expressway kupiga 60. Sasa ilitengenezwa ya nini? Na hiyo ni ya kuenda airport teke.
Ya nini? Ni teketeke.
Reason nyingine inakuwa ni blunder, yani kufanya vitu ndio watu wapate pesa.
60.
Wa manze, we have a long way to go manze. Inaibidi tu Kenya turudi kwa drawing board.
Alafu venye nilikuwa nakushow hiyo system yao, sisi kama system ya huku. System ya huku inakupiga picha. Hiyo picha unajua unaweza ihang hadi kwa ukuta, yani kama picha clear mbaya.
Picha clear mbaya.
Na hiyo hawapatii ati mwenye gari fine juu ya number plate. Wanapatia mwenye anaendesha gari.
Okay, hao watu wanaendaga ku benchmark nchi kama za Africa, kina India, they will never get the kind of technology here. The technology that is here.
Yenye imetoka manze.
Unajua hapa kama hiyo style ya kuweka kamera, mimi ninge suggest hivi. Unaona vile saa hii ukiingia tao kuna zile kamera zile time umeingia, dinga yako inapigwa picha, unatumiwa hiyo bill baadaye.
Zinalipishwa.
Hiyo ni kuavoid nini congestion ya magari mingi tao, unanipata? So hapo unapata. Lakini Ulaya ilidesigniwa na mafounders wao, maforefathers.
Nasema watu wenye wako na brains.
Hao ndo waliplan. Sasa unajua mtaani kila mtu anakuja na plan yake. Unajua we need a plan.
So unasema Sudi hawezi plan. So unasema Sudi hawezi plan kitu kama hii.
Sasa Sudi ataplan ama atatafuta vile yeye atatajirika, the next generation and the next generation, yani his great great grandchildren atawacha mafutani.
Na Salasya. Na Salasya.
Upendi Salasya. Salasya sijui alikukoseaga wapi.
Wacha hata Salasya ni ule ng'ombe ya baba Matakwei.
Matakwei.
MCA wa Korogocho.
Unajua huo Matakwei MC wa Korogocho, vijana huko walimshtuka, walimwambia ni one time. Jamaa amejaribu kusikiza watu wapi.
Wezi.
Lakini sana sana ma MCA wengi sana waga wanapiga one time yao safi kama wameenda.
Wamejipa shughuli ingine.
Ni ngumu sana upate MCA amerudi mara mbili.
So mi kenye nilikuwa nina try kufikisha home ni watu wajue tu wenye una vote. Huwezi vote mtu juu ya ma feelings. Vote mtu mwenye unaona at least huyu ni mtu anaweza at least hata akienda ku benchmark hata kama ni India, akikuja anaweza tafuta ujanja yake yani.
We, yani sisi tuko diaspora lakini east or west, home is best.
Unanipata? Si Of course.
Huko ndio kwetu.
Na tuna wish tu mazuri ndo hata sisi tukirudi mtaani at least tunarudi kwa system inafanya kazi. Juu mbona tuache system kama hii yenye inafanya kazi tukuje huko kukulana kichwa.
He, sahi mtaani zile vitu zinafanyika. Unaona kama sahi ukiwa hapa unaona mtu ako kwa balcony. Kuna unajua mtaani vile nyumba zinatengenezwa lakini kama hakuna plan. Unaona kama hapa kuna plan ya vile hizi nyumba zimetengenezwa.
Manze.
Hii gorofa uko na nini yako ya kuangalia balcony, utapata jua, unanipata? Kuna plan. Mtaani Kuna mtu ametengeneza gorofa, alafu hapa chini ni ploti ya chini, jamaa aliweka kimabati.
Mamiti. Manze kimabati kia blue 10 meters.
Ni tuacheni usororaji, lakini kisheria nafikiria haifai, lakini pia kisheria wamekosea, maybe hiyo gorofa ikuwe suppose kutengenezwa hapo.
Ama maybe.
Unajua hiyo sheria iko, na nikiishi mtaani nilikuwa nikijuaga hakuna ploti, hakuna gorofa inafaa izidishe 5 floor kule nilikuwa nikiishi, lakini saa hizi imeenda mpaka karibu 10, mpaka 10 sasa.
So za ma skyscraper. Na ni nani anapitisha hizo ma
Ai, sasa unajua nchi yetu imekuwa ni nchi ya kitu kidogo, Ukiona ka kitu una nini, unaona kama zile ganji za Minnesota vile zimefanya kazi huko, na ujuzi inafanya kazi kimabavu, kudhulumu watu.
Ukikanja ni hivyo. Manze.
Mtu anapigwa yake inakuwa ni aje, tunataka tiplo fulani, chukua pesa, take it or leave it.
Kama hutaki tuishie kotini.
Wa, ni noma kwa
Unapata washaenda kwa lands, wamepigisha kititle deed kingine mbichi yenye inafanana kama hiyo. So unajua na kotini inakuwa hata wewe umeuziwa shamba yenye si tumeuziwa. So for the meantime itaenda aje?
Si tumeuziwa mwenyewe original, unajua pesa ndo inaongea.
Unachujwa kimangoto.
Yaani sahii nchi yetu si nchi ya maskini, si nchi ya maskini. Hebu cheki kama hii story ya Ruto anadai National Hospital, National Hospital ni Nairobi Hospital I mean. Hiyo ni hosi nimekuwaga nikijua ni hosi ya masonko ya masos, na imekuwaga hapo since ever, na sijaisikia ikiwa na scandal yoyote.
Manze.
Saa hii yeye ndo nasikia kuna hizi scandal anataka kutake over, na ni hosi imekuwaga na sifa fiti mbaya sana kwa sababu ni hosi ya masos.
Manze.
So mimi niko against ya kuchukua hiyo hosi kwa sababu man, we have a long way to go my friend, kwa sababu sasa akichukua hiyo hosi Kenyatta itakuwa neglected, na Kenyatta ni ya watu wa chini.
Naenda kuchukua kila kitu. Manze ya sasa hiyo ndio ya wananchi. Hiyo ingine ni ya wenye nchi na Kenyatta ni ya wananchi. Unanipata?
Yeah. Nairobi Hospital ni ya wenye nchi.
Wenye nchi. Na Kenyatta ni ya wananchi.
Ame masafara
Yaani masafara. So huyo jamaa anataka kukuwa the richest.
ana rule kimabavu, ashanunua Nation Media akipretend ni huyu jamaa MTZ anaitwa nani?
Manze.
Mbona nasahau hiyo jina?
Sawa jina yake. But akona jina fani. Mtoto wake ana roll na G wake.
Rostam, anaitwa Rostam sijui Azizi MTZ, ni bilionea, ni MTZ. Nasikia ni Muiran, alizaliwa TZ, alikuwa MP na ile time ya Magufuli alikuwa ameenda exile kwa sababu Magufuli alikuwa amemtoa mbio.
Magufuli.
Kenya mzee, tunahitaji sahi hizo kama tunahitaji mtu kama Magufuli.
Mtu kama Magufuli.
We need somebody working for,
Huyo msee alikuwa anasimama mahali anaambiwa, oh, iza, alikuwa anasimama mahali kwa alikuwa venye Ruto anapiga malap. Anauliza shida yenye mko nayo ni gani hapa?
alikuwa akijali mwananchi wa chini. Sasa Ruto yeye ni handout.
So unapata mama amekuja ama mtu yeye amekuja amesema, oh, bwana president, tunaketi chini kwa hatuna madawati. Anauliza ni nani mkuu mwenye anasimamia? Ni mimi. Hiyo kiti yako nataka ipelekwe kwa hiyo shule, at least hata mtoto mmoja akalie. Hata wewe unafaa kukaa chini kwa ile siku utaweka na viti kwa hiyo shule ndo utapata kiti.
Mzee, wa ni sawa tu anyway, lakini
Yani unapata mtu tu amepiga, ameenda amepiga rangi shule na ameweka mabati zingine, alafu anapiga picha anataka watu wampigie makofi. Sasa hiyo ati ametumia CDF venye inafaa. Ati amejenga, sasa anafanya change in the community. Kuna kitu unafanya.
sijui nani atakuwa savior bana. Wa
Juu hata wenye wanataka kuingia wenyewe, yani unawaangalia unasema haki hawa. I hope wamefunguka akili.
but mi ninaweza sema you better give it a try. Wacha tu normalize one term.
Si ndio?
Ndio wale wataingia wakae wakijua wakipiga blunder kidogo pia wanakuja wamesonga.
Ni kugo.
To normalize kuwa ni possible for one term president, ni very possible, yeah.
Kigoagoa unago.
Na vijana wachukue kura, mchukue kura kwa sababu the only chance yenye mko nayo ya kutoa huyu mtu si no, not through demonstration.
Manze.
Msishinde mkidemonstrate, pigeni kura aibe tukage akichukua tukijua alisanya.
Ni kura. Ali manze na ulicheki kama hiyo nini ya Kibaki venye yenye ilikuwa NTV. Na sijui kama umecheki
Nini hiyo
hiyo documentary.
inadaiaje? Si
Ina venye ilikuwa inaongelea venye Kibaki alikuwa ameiba kura 207.
Kama mjaiwatch, mi watch, watch pia.
Kibaki pia naye pia aliturudishaga nyuma kwa sababu angeamuaga tu kuondokea hiyo ngori, yaani hiyo Kenya yetu ingekuwa sahi kidemokracy, tungekuwa tuko mbele sana.
Manze. Kustep down. Ingekuwa hivyo. Manze.
Yeye ndo angekuwa alinormalize hii kitu kuanzia kitambo.
Alianza by example kwa sababu kubali tu watu hawakutaki.
Kibaki was a good leader, but he did only one mistake, hiyo kukatalia.
Hiyo tu. Hiyo tu kukatalia. Na ukicheki sasa venye watu wanaongelea venye hizo events zilitokea. Ati watu wa Tharaka Nithi walisimama, waliwekwa mahali, wakatake time kukuja, kumbe sasa hiyo ni kumix, wana mix ma numbers, wakapigia jamaa wa Citizen chairman, wakamwita kwa studio, akamwambia ni hivi na hivi na hivi, ambia watu wako wabadilishe hizi manamba. Yani yeye mwenyewe chairman wa Citizen alikuja akasema kwa mazishi ya jamaa fulani, hivi ndo ilienda, hizi manamba zikaletwa, tukaambiwa tubadilishe hivi na hivi na hivi, ndio tu contra ile ya KTN. Juu KTN ilikuwa pia imesema Raila ana lead na 1.3 M.
So kwa ufupi unajaribu kusema mchezo ni ule ule wa alafu nani amebuy hiyo Nation Media Group sa ile election inaenda kukaribia. Damn.
Ndio hizi manamba zikitumwa.
Unajua nani ndio na wa Standard?
Nani?
KTN. Standard ndio imeshikana na KTN.
Ni Jimmy ama?
Z. Take a guess.
Nani?
Gideon Moi.
Hapo sio, lakini Gideon anafinya Ruto. Wewe umecheki ma headlines za Standard?
Mzee, hizo ni headline. Unajua nani alikuwa akitaka kusimama sijui ni position gani? Ni Senate.
Nani hiyo? Gidi.
Akaitwa na Ruto kwa ofisi yake, akafinywa. Huyo mtu akikuita tu meeting State House ni hivyo, hata ukuwe nani. Gideon Moi ujue ni jina tulikuwa tukimjua before hata Ruto.
Manze.
Aliingia State House akatulia. Kwa hivyo nothing is impossible in front of this guy. Usimu underestimate this guy is possible of
Mukuchu. Huyo jamaa ajua kutoboka basi.
si pesa yake.
Of course.
Do you know how stingy I am? Kwa sababu I work for my money.
So kasi wenyewe. Hii ni pesa itaingia kila mwezi.
Okay, siwezi kupatia tu do hivyo virahisi, lakini yeye anapatianaga do virahisi. Why? Si do yake.
Yaani ukiingia huko huwezi toka na chini ya thao 5.
Hey, ni noma. Topic ya leo ilikuwa ni gani, mtu yangu?
Manze, vitu apart from hiyo, Morocco wao ndo the new AFCON champions. Yani game yao ilikuwa 90 plus 2 months ndo at least finally wameshinda after a very long, long battle.
It is embarrassing.
Manze.
Such a shame to win an AFCON. Haini nimeona akina Hakimi wamesema hawatachukua hiyo nini kwa sababu they will not accept the trophy kwa sababu nini, Senegal walishinda hiyo trophy kwa grao.
Through the courts. Of course.
So wamesema they will not, but wanasema tu hata I don't know kama hata Hakimi labda hata wakuwa wakijua hiyo ngori imepelekwa kwa koti.
Imepelekwa kotini.
Hiyo hapo yenyewe siwezi mwekelea ngori. Is like ukiangalia Morocco kuanzia game za kwanza, tuseme ile walicheza na Tanzania kwa knockout stages, eh? Tanzania walinyimwa pena dakika ya mwisho, yaani wamekuwa wakifosiwa line kushinda hii trophy.
Yani liwe liwalo, wao lazima washinde hii game.
Kila game yao imekuwa na controversy
Yani hivyo ndo walikuwa wamepanga.
style. Hawaku behave kama hosts, hawaku behave kama hosts.
Ni kweli.
Like maopponent wakicheza, matowel za goalkeeper saa zote ziko missing.
Missing.
Kama game ya Nigeria walishinda wamesanya matowel za goalkeeper mbaya.
Wamesumbuana juu ya
The same thing ili happen na game ya finali ya Senegal. Unajua the host nation, you don't win like that. Hata I think that is why wakushinda juu ball nayo wanajua
Wako na maplayers.
they have a good team, but it was not necessary kufanya zile vitu walifanya. Alafu saa hii vile wameshinda hiyo, ati inasemekana imeshinda, wameshinda kwa koti.
Maupuzi walidu. Kotini.
Sasa ndio watu watakatika nao sana.
Watu wataboeka.
Sasa tukirudi nyuma, kama ni hivyo basi turudi nyuma.
Macry baby.
CHAN, si hao ndo walibeba CHAN? Basi Kenya warudishwe ile bao yao waliscore na Madagascar, ikasema VAR haiku ikakata hiyo bao, VAR iku ikitumika. Basi pia si turudi kotini juu tuliwafungaga game ya nini, tuliwafungaga game za group stages. Turudi kotini basi tupewe hiyo CHAN.
Sasa ikuwe yani game zote zikuwe zinashindiwa kwa court ama?
Mzee, wacha nikwambie, this is an embarrassment to hii African Cup of Nation.
Ni ufala.
Unajua imefanya hii tona is a big tournament, lakini imekaa tona ya ujinga.
Mazee.
Ndio maana hawa makochi wa Europe waga wanaongea vibaya kuhusu AFCON.
Magame za aachiliwa.
Hebu angalia ni nini inaweza kuwa ilifanyika.
Ni kweli ni hizi tabia.
This was not necessary. Kwani hata nani huyo nini wa AFCON akufikiria ama huyo nini president wa CAF angefikiria tu waone this is not a good idea, let it go, wacha iishi tu hivyo, kwa sababu it will not bring, si image fiti, yani imechomea hiyo tona mbaya,
Sasa amedungwa. Ashashinda, ishaenda, kuna ngoja next. Unaweza pata basi ni Morocco walikuwa wana insist wakuwe hiyo story iende kotini.
wamechota. Like, unajua yeye alikuwa kwa position ya kusema no,
Ni hivyo.
vile kulienda kulienda, kwa sababu ndio walitoka 15 minutes, they begged them, they came back, na kuna reason ilifanya hawa watu watoke, kwa sababu walifunga bao ikakataliwa, sijui whatever happened, pena wakapatiwa.
So maybe na country may insist. Watoke.
Unajua it's so unnecessary, wakapewa pena yani it was so unnecessary.
Na ikashikwa.
Do I say that they vile walienda nje ni poa? No, but at the same time pia naweza sema yes, kwa sababu hiyo game haikuwa fair.
Lakini kama wangeenda nje,
Walienda nje ya Senegal,
si ingefaa kuwa walk off ama kwa game, si ndio?
basi wangemake hiyo decision hiyo siku.
Hapo na hapo wasema haya wamekataa, bas, game ishie hapo na watu wasonge.
Wangemake hiyo decision hiyo siku, game iishie hapo. Like, nasikia refa alikuwa amepuliza nini the final whistle, lakini hizi ni vitu unaweza avoid. How do you avoid such things?
Of course.
Fair officiating of the match, fair treatment of both players.
Bas. Bas.
It doesn't matter kama wako home ama wako away, they should be treated equally.
Wako away. Kwa sababu huwezi sema linesman hakuwa anaona hawa watu, ref hakuwa anaona hao ball boys wakifanya hiyo ujinga.
Mpaka walikuwa wanaingia grao, si ati ni kitu yani unajua kitu funny ni eti kamera, the only thing yenye tulifanya kuja kujua what was happening ni kamera za watu wa kando, kwa sababu kamera za hiyo stadi zina cover kila kitu, lakini wakuchagua kutuonesha hizo.
Na kucover hiyo juu wanajua kenye wanadu.
Why? Hawataki kuchafua nini yao.
Alafu si ref ako na right ya kupatia mtu yoyote kwa field yellow, hata coach. Coach akileta ujinga sana anaweza dungwa hata red card aende akae kwa changing rooms.
Yeah. Kuna hiyo nini,
So exactly, so ref angeweza ku identify hao ma ball boys, awaambie, "We, acheni upuzi, match iendelee." Lakini yeye akaamua
kuna hata huu mchezaji wa Morocco mwenye alikuwa akienda ati hapo kuchunga ati goalkeeper asipewe towel. Yani huyo hata ninashindwa, wewe ni mchezaji, huwezi fikiria.
Unashangaa upuzi.
Hawa watu walikuwa desperate sana kubeba hiyo tona, but it was so unfortunate and is very embarrassing ati sahi yani wameharibu hiyo tona. Hiyo tona sasa imekuwa hata haina meaning.
Manze imekuwa ufala hata yani bas.
Wameharibu na vile kidogo hii Morocco hii nini ilikuwa imefanya watu waanze kuchangamuka. Mi unajua nilikuwa nimeacha hata kuona AFCON, lakini hii ya Morocco imefanya nianze kuiona.
Manze magame za AFCON.
Alafu ujue next year tunaihost wapi?
Kenya.
Kenya na Uganda na Tanzania.
Wewe unaona tukio wanasema funding, hakuna funding.
Kenya ni wale wale watatoa tu pesa dakika ya mwisho, kwa sababu sidhani UG na Tanzania wako kwa position ya kuhost hiyo tona wawili.
Watauza nini nini itauzwa juu si Safaricom, KPLC maybe.
Hawawezi toboa kunini. Unajua kitu iko na sisi, politics zetu ni mbaya. Hiyo pesa iko, lakini uchungu ya kutoa ndo inakuaga, ama upate probably wameona hakuna kitu inatoka, mapolitician wameona lazima waweke yao juu.
Ndio benefit.
Sasa labda kama hakuna yao imewekwa juu inakuwa ni mkono gamu, lakini yao ikiwekwa juu inatoka mbio mbaya.
Imagine na inakazwa. Unaimagine? So yani nani game ya Majembe na Mambavu.
Before hata tufike kwa game ya Majembe na Mbavu, nafikiria I will talk about Alfayo. Niliona Alfayo alipull out kwa hiyo siku ya hiyo nini ya Boki.
Tournament. Alikuwa curtain raise.
Ikuwa curtain raise, ilikuwa pigana na jamaa mwingine wa TZ.
Okay.
The reason why Alfayo alitoka ni kwa sababu alisema aliongea Obinna, aliblame Obinna haja reach out kwa management yake, of which I don't know.
Okay.
Game ya kwanza unajua Majembe walipiganaga na Alfayo, na hiyo ndio ilitoaga iliekaga Majembe kwa limelight.
Na
Hiyo ndio game ilifanyaga nijue Alfayo na Majembe. Unajua walipagwa do ngapi after hiyo game?
Sijui nilikuwa nasikia sijui thao ama ilikuwa do ngapi.
Thao so sita kila mtu na makofi ya kilo.
Una imagine.
Mzee, unakumbuka hizo makofi za kilo?
Moja.
Wakapigiwa makofi zao safi za kilo. So kitu ninasema, nani ako na point?
Alfayo.
Huyu Alfayo, of course.
But the problem is hajui kubonga. Unajua there is a way angetafuta Obinna aongee na yeye.
Yeah, kuna njia ya kucommunicate. Amwambie mzee kabla ya kwenda.
Thank you. Style yake ya kucommunicate ni mbaya. Sasa management ilimwambia, management ilipiga hesabu yake, iko na hapa sisi tutapata ngapi, sijui recovery, sijui nini. Ni ukweli kwa sababu ni boxing, inaweza kuweka kwa position yenye hata utarudi kwa nini tena, unajua.
Unagongwa uamki.
Alafu juu ya ngiriso ni hesabu poa.
Unaenda one way.
At the same time ni opportunity.
We uligongwa na 1600, sasa venye 1100, but venye umesema venye ange communicate ndio ingemwonyesha yani venye yako kama mtu. Ingia DM Obinna, mwambie, "We mzee, mi sijatafutwa, watu wangu wajaongeleshwa, form ni gani?"
Nini management yake kitu walifanya, wale watu waliongea naye walimtupisha mbao.
Si lazima uweke
Juu saa hii ninaona vile anapost ni kama ana regret.
juu Kenya pia watu wanataka kukukulia. Sasa venye umesema management wamejua, ah, huyu msee akipatiwa, so sisi tutapata nini?
Okay, hata sijui vile ilikuwa okay, sijui ama ilikuwa wanashindania so ama kila mtu ako na so yake, alafu kuna winner anapewa certain amount of money.
Unaweza pata iko hivyo. Okay.
By the way, hiyo ndio hatujui, juu kama winner anapewa so, loser goes home with nothing, basi ako na point, there is no need for me kuingia hiyo ring.
Aha, utoke at least hata angeka kachwani.
Unasikia ati ikue sasa, hiyo ndio hatujui. Hapo tumefanya blunder, tungepiga hiyo research.
Manze.
Kama winner anapewa so, what if I lose, how much am I going to get? Hapo yenyewe ako na point, but at the same time nina feel labda aliona huo kijana vile anarusha ngumi, huo kijana wa TZ anarusha wa Mombasa, I mean, huo jamaa anarusha ngumi, ako fiti, lakini hawa watu bado they are not complete boxers. Do you know how a complete boxer looks like?
Kama Majembe.
I'll give you, hata Majembe bado sio complete boxer. A complete boxer ni mtu, I'll give you an example of somebody, yeah, anaitwa the Somali guy. That guy is a complete boxer kwa sababu vile ana train kidefense, ukiona vile anahepa hepa hizo mapunches, ako poa defense wise. Program yake ya kutrain nakaa ni mtu amejipanga, kwa sababu ni mtu mpaka anapiga rodi. Unaona Majembe, Majembe hawezi enda more than three rounds.
Asubuhi yako. Uzito wake.
Ye ni ngumi tu anarusha, defense yake iko chini. Unasikia style game ya Majembe na Mbavu Destroyer. Mbavu Destroyer huo naye ni content creator. Juzi ni juzi nimeona amepiga ma push-ups na manyoka. Majembe aliingiza, alisema huyu jamaa ameenda Kitui, sipigani na yeye.
Ameenda. Ameona huyu jamaa ameenda Kitui. Apigani na watu wa manyoka.
Lakini mi hupenda vile hawa wawili huongeleshana. Mbavu Destroyer anamwambia, "Wewe hujui kuongea, uko na miaka ngapi kwanza?"
Nitachukua kwela ni mbaya.
Juu hujui enyewe ukisikiza Majembe
Majembe akiongea, by the way, hajuangi kuongea.
ajui anaongea kama mtoi.
Ni mzee, exactly, ni mzee we. Yani tutakujia wewe.
But manzee, ni game fit yani, na I hope itaendelea hivyo.
Nangoja kuicheki. Nangoja kuicheki manze.
My advice to Alfayo, ninaweza mwambia, okay, kama kuna vile mnaweza tafuta Obinna, mnegotiate, muonge na yeye, ujue ni aje, chukua hiyo opportunity style na wewe make sure hii game umepigana umeshinda, kwa sababu ukishinda uko kwa position ya kuget rematch na winner between, ama uko kwa position ya kupata match ingine between Majembe na Mbavu the Destroyer, the winner.
Watu ni kuelewana. Ama na mambavu.
Sasa hapo wewe unaweza jitoa useme ni aje, nataka game na huyu, last time sikuwa nimenini. But what will I advise Alfayo? Work, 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 work hard, train on your defense. Unajua ngumi si kurusha tu, make sure pia ugongwi.
Ngumi unafaa yani bas.
Juu mtu kama huo Mbavu Destroyer anakaa kunipigania kama nani, ana guess style yake ya fighting ninaicompare na ya nini. Okay, even though nani is at least ako sawa, lakini ako na style boring kama ya Deontay Wilder.
Nani?
Unajua vile anajua jamaa alikuwa akirusha ngumi, ana technique, alikuwa tu akirusha ngumi virahisi virahisi.
Anarusha tu ziland yenye ina land ina land.
But at the same time nani asimuunderrate, kwa sababu nakumbuka Anthony Joshua aliendaga kupiganaga, alipiganaga boki na jamaa mmoja mnono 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 mu Mexico, alienda kiumandazi mandazi akakaa chini.
Mexico, Anze hata watu wako wanaamini.
Hakuna mtu alikuwa akiamini huo jamaa anakaa tu vile anataka, lakini alipiga mtu, jamaa akakaa chini.
Lakini uzito.
So
Ni kama huyu jamaa wa MMA anaitwaje, huyu mweusi, Adesanya. Adesanya unaonanga hana nguvu, lakini alikuwa anasema mtu huhitaji nguvu kushinda boka. Unaweza kuwa yani una yani mahali una land na venye unatupa ngumi na hiyo haraka, yani technique.
technique.
Unajua mahali nikiguza huyu mtu vizuri, mahali nimeland huyu jamaa.
Lakini mzee, nikuulize, ule Mbavu the Destroyer, unaona kama anajua rules za boxing? Wote watatu, hata Majembe, hata Alfayo wanajua rules za boxing kweli?
Ajui. We hata unadhani Majembe maybe kwa sababu anatrainiwa na coach wa boxing.
Ni sawa, lakini nafikiria hii ni game yake ya ngapi? Ya pili ama ya pili I think, juu hakuna game ingine yenye tunajua.
Lakini venye unacheki venye anakula tizi, unaona huu ni mtu at least anajua. Wewe unadhani mbona Mambavu haja nini, hajaweka video yote ati anapiga bob bag, anafanya ni kazi yake tu ni kuinua mamitungi za maji?
Anajua kile anafanya, yeye ni content creator, ama anajua kile anafanya, anajifanya fala hivyo atu surprise hiyo siku.
Kwa sababu I hope, lakini juu venye anatupa ngumi, kuna ingine nitakushow picha. Yani ametupa ngumi design, yani anatolea ngumi hapa chini, uso mzima
Asisahau arushe teke, asisahau arushe teke, kwa sababu si ana disqualifyiwa akirusha hivyo mara kadhaa, itakuwa unajua hiyo ndio game watu wanangojea, hiyo ndio game imeuzwa kuuza.
iko MMA. Akirusha teke nini inaweza fanyika? Warning.
Okay, kuna game zingine zile ziko before that, ziko na watu at least wanaelewa boxing, but since hao wamejua kuuza game, they have what it takes for people to watch this boxing match. That is why focus yote iko kwa Mbavu the Destroyer na Majembe.
Na Majembe. So mtuambie tu hapo chini kwa comments, kati ya Mbavu the Destroyer na Majembe, unaona nani? Unaona Mbavu akilimwa Majembe ama Majembe akilimwa na Mbavu?
Alafu Alfayo, mnaweza advise aje Alfayo? What do you think about Alfayo? Alitupwa ama ako right? Kwa sababu mi nina feel at the same time ako right, lakini pia inategemea na ganji amepatiwa. Kama ni Ngiriso ule atashinda achukue that, naweza sema hata afadhali ikae, kwa sababu ukipigwa hapo uende nyumbani na maumivu na una kitu kwa mfuko z
Natoka na so. Yani umetoka tu mtaani kupigwa biti.
kwa sababu boxing ukijua ni kitu inaweza kupatia permanent injuries, especially pale mtaani,
Unaamka umejisahau. Ni noma kwa sababu mtaani Medicare.
ni noma. Kwa hivyo ni platform fiti, lakini pia lazima mtu akuwe careful. Ako na point na at the same time yani inategemea tu na yeye ndo amake hiyo decision.
So tuambieni. Manze.
Aite tu nani yeye na management yake wachukue Obinna wakae na yeye chini wa negotiate.
Wakae bas.
Kama ni Ngiriso, winner takes it all, wachana nayo.
Wajue ni hivi na hivi. Lakini venye mi najua Obinna hata watasema nyinyi si mlijitoa, mjipe shughuli. Niko sure atafanya hivyo.
Azi Obinna ni jamaa mfiti, anasikizaga, kuwagi mcareless hivyo. Ni jamaa anaelewa, despite niliona watu wanamsikilia wivu.
Haya.
Unajua amenunua Lexus kidogo, watu wanaanza kumtolea zile za "Hey, wewe ndio uliua Shalkido." Mbona success ya mtu inakuwaga iko related na something evil evil? Why?
Kenya.
Mbona mtaani watu wanabelievigi uwezi work hard?
Ni venye tunakubali sacrifice. Una sacrifice mzee. Na sasa aliua Shalkido kama sacrifice ndo akapata document.
Hivyo ndio watu wanasema.
Fala.
Mimi pande yangu huo msee anajituma. Nikianza kuangalia tangu ile siku alianza kujituma, the guy is working hard.
Sinema. Maviews zote anapata, mamboka, madeals.
Jamaa anajituma, anajituma na amekuwa kwa hii game for long.
Jamaa ako na do, jamaa ako na mukuchu.
Mi unajua huyo jamaa nilikuwa nimemchukiaga nikifikiria ni Mnigeria wa ukweli.
Jamaa ako na mukuchu.
Juu ile time mpaka anaingia kazi Kiss, nilikasirika nikisema huyu Mnigeria anachukuaje kazi, kwani hakuna Wakenya?
Kazi. Kuja kujua ni mjaka.
Nilikuja kujua baadaye ni Mjaka, anasema ah, kumbe ni mtu yetu bwana, napiga mtu yetu bwana.
Napiga mtu, napiga mtu wa nyumbani bwana.
Lakini Oga Obinna anapiga job poa at the same time.
Maheroes.
Unajua pia kwa hiyo positions sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi, ni noma.
Ni ngumu by the way. Ni hard. Wase wanafikiria tu management kama hiyo, kurun kitu kama hiyo ni rahisi.
Not easy.
Ni damu yake, wacha enjoy damu yake.
So
Nyinyi wenye mmeshindwa kununua Lexus, si mnunue kitu ingine basi.
jamaa anajituma.
Ama hata nyinyi mu sacrifice mtu wenyu hivyo mnunue Lexus. So shut up.
Hebu tusubscribe yeni tuone tukinini mambo yetu ikiivana, hata sisi tuchukue mirenga za nguvu.
Manze. Hata si tushike ma Lexus jo. Si ndio?
But inabidi tutafute siku juu ni summer, tuzunguke tuoneshe vile hizo nini kamera zinawaka hapa, kama itawezekana tuende tao tuoneshe hizo nini.
Tuonyeshe venye makemenje zinadunga. Muonyeshe muone venye mtaani Ingizwa.
Kama leo ni weekend, kuna bei ya weekend, kuna bei ya weekday.
Sato Sunday ni sare.
Ni sare, eh.
Maholiday ni sare kuingia town and
Lakini weekdays inategemea unalipishwa kulingana na ile time unaingia.
Time.
Sasa hizo ndo vitu mtaani wanafaa wakopi in order to avoid hiyo congestion iko tao.
Manze. Congestion yenye iko tao.
Very simple.
Lakini pia kwa avoid hizo congestion inamaanisha lazima kukuwe na another means of transport venye iko. Tutawashow kila kitu. Stay tuned, like, subscribe, comment, share.